Eh, KAKUA mwanangu, mwana KAKUA.
Yo, what's up ladies and gentlemen, Mr. MIDDL Middle Simba, haya ndo majina yangu. Leo niko mbele ya kamera kutokana na itilafu kidogo ambayo nimeipata kwenye Adobe Audition yangu. So hakuna kitu ambacho kimeharibika. Na niko hapa kuiongelea ngoma ya KAKUA ya kwake Angelique Kidjo, mwanamama huyu kutoka nchini Benin, featuring fahari ya mziki wetu hapa East Africa, the one and only Platnumz Diamond au Diamond Platnumz. Ama kwa hakika ameplay part kubwa sana humo ndani na ameifanya ngoma hii ifane. Ukisikiliza vizuri utajua kwa nini umama ameshinda tuzo 5 za Grammy na ni msanii ambaye ana tuzo nyingi zaidi za Grammy. Ukisikiliza KAKUA utasikia wimbo ambao una roots. Nikisema una roots namaanisha una mizizi ile ya asili ya mziki wetu wa hapa barani Afrika. Ukisikiliza utaona zile, I mean, utasikia zile traditional rhythms. In Kiswahili unaweza ukasema ni midundo ile ya asili ya mziki wetu hapa barani Afrika. Lakini pia ukisikiliza utasikia zile percussions za asili. Percussions jamani, ni zile vifaa ambavyo waga wanatumia ile kupiga kama ngoma, shakers na vitu vingine vingi, vile vifaa vinavyotumika kwenye production ya ngoma husika. Na hivi ndio vitu ambavyo Grammy huwa wanaviangalia zaidi. Grammy hawaangalii biti tu umepiga zako biti la ku vibe club alafu waende wakakupe tuzo ya Grammy. So wana vitu vingi ambavyo wanaviangalia. Miongoni mwa vitu hivyo ni kama hizi, wasikie kwenye ngoma percussions zimepigwa, na kwenye hii ngoma sasa ni za asili kabisa ya muziki wetu hapa barani Afrika. Lakini pia style ya uimbaji, namna ambavyo Diamond Platnumz ameimba, namna ambavyo Angelique Kidjo ameimba, style ya uimbaji ni style ya asili kabisa ya muziki wetu hapa barani Afrika. So imezidi kuifanya ngoma hiyo ifane zaidi. Mi tangu imetoka nimewasikilizisha watu almost 8 hivi, alafu wote wameipitisha. Kila unayemsikilizisha anakuambia irudie tena, irudie tena, irudie tena. So hii inaweza ikaenda kushinda Grammy au tukapata nomination. Maana huyu mama pia ni mtu ambaye anajua kufanya ngoma ambazo zinapendwa na hawa Grammy. Uzuri wa Grammy ni kwamba wanaangalia vitu vingi vya kimuziki zaidi. So mimi hii naitabiria makubwa. Hiyo category ya Best African Music Performance inaweza ikaingia kwenye nomination, usishangae ikashinda. Lakini pia kwenye Best Global Music Album, mwanamama huyu alishawahi kushinda kwenye hiyo category. So na hii pia inaweza ikadumbukia huko na usishangae ikafanya maajabu au makubwa. So naomba nisiongee sana. As I told you before, leo kidogo imekuwa kama surprise, nimekuja mbele ya kamera kutokana na itilafu kidogo ambayo nimeipata kwenye Adobe Audition yangu, ila hakuna kitu ambacho kimeharibika. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo majina yangu. Bye bye till the next time.